Habari za muda huu. Napenda nitoe elimu kwa jamii ya Watanzania ili tuweze kuitambua Red Cross na majukumu yake. Kwa kuwa watu wengi hawaitambui Red Cross na wengi hawaelewi history ya Red Cross ilianza mwaka gani, na wengi vile vile hawaelewi yapi majukumu ya Red Cross. Kifupi, Red Cross ni taasisi ya kijamii inayojihusisha na kutoa huduma na misaada ya kibinadamu, ambapo sisi Tanzania Red Cross tulisajiliwa kwa sheria ya Bunge ya mwaka 1962 sheria namba 71 kama kisaidizi cha serikali. Na katika utekelezaji wa majukumu yetu hayo ya kutoa huduma na misaada mbalimbali ya kijamii kitaifa, Tanzania Red Cross tunafanya kazi chini ya ofisi ya Waziri Mkuu kitengo cha maafa, na kwenye mikoa Tanzania Red Cross tunafanya kazi ama kutekeleza majukumu yetu chini ya ofisi ya mkuu wa mkoa kitengo cha maafa. Halikadhalika kwenye wilaya Tanzania Red Cross tunatekeleza majukumu yetu chini ya ofisi za wakuu wa wilaya vitengo vya maafa. Lakini pia tunafanya kazi na kushirikiana na ofisi za wakurugenzi wa halmashauri mbalimbali katika nchi yetu. Kwenye ofisi za wakurugenzi tunafanya kazi pia na wakuu wa idara, idara ya afya tunafanya kazi nao ofisi iseme ya DMO, tunafanya kazi na ofisi ya afisa elimu, lakini pia tunafanya kazi na wakuu wa idara wa maendeleo ya jamii. Tukienda kwenye eneo hili la afisa maendeleo ya jamii, lengo kule kuna ndipo kwenye vijana, kuna kina mama na kwenye makundi ya wenye ulemavu. Ndipo pia tunaangalia namna gani jamii yetu inahitaji msaada wa aina gani na inahitaji elimu ya aina gani kwa wakati huo. Lakini kwa afisa elimu wa sekondari, afisa elimu msingi, kwamba Red Cross Tanzania tuna junior club kwenye shule za msingi, lakini pia tuna youth club kwenye shule za sekondari. Kwa kuwa lengo letu ni kupeleka elimu kwa vijana walioko mashuleni waweze kuitambua Red Cross na wafundishwe mambo mbalimbali ikiwemo utoaji wa huduma ya kwanza mashuleni. Hapa ndipo tunafanya kazi na afisa elimu wa sekondari ama afisa elimu msingi chini ya mkurugenzi kuona tunakuwa na ushirikiano wa karibu katika kufanikisha hilo. Lakini kwenye idara hii ya afya kupitia ofisi za maafisa afya wa wilaya kwa DMO, huwa tunashirikiana nao katika mambo mbalimbali kufikisha elimu kuhusiana na mambo ya afya, ikiwemo mfano kwa wakati huu uhamasishaji wa chanjo za Uviko 19. Lakini pia tunashirikiana na idara hiyo ya afya kupitia ofisi za waratibu wa ukusanyaji damu wa wilaya DLT, kwamba wakati mwingine tunafanya uhamasishaji wa uchangiaji damu, na kama damu salama wanakuwa wako kwenye zoni nyingine, basi huwa tunashirikiana na timu ya ukusanyaji damu ya wilaya kwa lengo la kutoa usaidizi wa damu kwa wenye uhitaji. Lakini tukichukua kwenye history halisi ya Red Cross duniani, history halisi ya Red Cross duniani huwezi ukaifahamu ama huwezi ukaitenga bila kuweza kumtambua muasisi wa Red Cross duniani, ambayo muasisi wa Red Cross duniani anaitwa Henry Dunant. Yeye ni raia wa Uswisi ambaye alizaliwa tarehe 8 ya mwezi Mei ya mwaka 1828. Henry Dunant yeye alifariki tarehe 30 ya mwezi Oktoba ya mwaka 1910. Ikumbukwe Henry Dunant yeye alikuwa ni mfanyabiashara wa kimataifa na ni raia wa Uswisi. Katika shughuli zake za kibiashara, siku moja alikuwa akitoka kwa Uswisi na alikuwa akienda Italy kuonana na mfalme Napoleon wa Italy. Ilikuwa ni tarehe 24 ya mwezi Juni ya mwaka 1859. Alipofika kaskazini mwa nchi ya Italy ambako kumepakana nchi ya Sardinia na nchi ya Austria, kwenye kijiji cha Solferino, alikuta vita imepiganwa katika maeneo hayo takribani masaa 16 iliyopita. Lakini alikuta kuna wahanga takriban 40,000 ambao walikuwa miongoni mwao wamejeruhiwa, lakini wengine wamekufa na wengine walikuwa wamechoka kutokana na kukimbia vita ile. Henry Dunant alisimamisha msafara wake na kusaidiana na wasaidizi wake kwenye msafara, lakini pia alihamasisha baadhi ya wanakijiji wa Solferino kuweza kutoa msaada kwa wale wahanga wa kivita. Henry Dunant alitoa nguo zake, alichana na kuwafunga watu wale wahanga waliokuwa na majeraha wakivuja damu ili kuzuia kuvuja kwa damu. Lakini wale waliokufa alitoa nguo zake na kufunika maiti ama miili ya waliokufa. Hatimaye Andrew Dunant aliishiwa kabisa, hata hakuwa na nguo tena. Alivunja matawi madogo ya miti na kuendelea kufunika miili ya wale watu waliokufa katika eneo la kivita. Lakini aliendelea kuhamasisha wale wanakijiji wa Solferino wachukue miili ya wale waliojeruhiwa na kuwapeleka kwenye mamlaka za tiba ikiwemo hospitali na zahanati. Baada ya zoezi hilo kutulia, wanakijiji wa Solferino walimuuliza Andrew Dunant ni kwa nini alikuwa anawahudumia watu wasiowajua. Jibu kubwa ama jibu fupi la Andrew Dunant kwa wanakijiji wa Solferino, aliwaeleza kwamba niliwahudumia hawa kwa sababu ni binadamu kama mimi. Kwa hiyo dhana kubwa na mtazamo mkubwa Andrew Dunant aliufanya kwa kutekeleza kutazama ubinadamu, lakini hakutazama swala la utaifa, ukabila, udini ama rangi. Baadaye Andrew Dunant aliendelea na safari yake mpaka Italy na kisha alirudi kwao nchini Uswisi. Baada ya hapo ilimchukua miaka mitatu Andrew Dunant akiandika kitabu kutokana na yale aliyoona kwenye eneo lile la kivita kwenye kijiji cha Solferino. Na kutoka mwaka huo 1859 mpaka mwaka 1862 Andrew Dunant alikuja kutoa kitabu kilichoitwa Kumbukumbu ya Solferino. Kitabu hicho kilisambazwa katika nchi mbalimbali na kilisomwa na watu mbalimbali. Hatimaye mwaka 1863 Waswisi wengine wanne walijitokeza kumuunga mkono Andrew Dunant. Miongoni mwa Waswisi hao kulikuwa na jenerali wa jeshi mmoja, wanasheria wawili na madaktari wawili. Kitu kilichowavuta ni maadhimio matatu ambayo Andrew Dunant aliyaweka mwisho wa kitabu chake, ambapo alisema kuanzishwe sheria za kimataifa kwa ajili ya kuwalinda askari mateka wa kivita, lakini pia alisema kuanzishwe vyama vya kitaifa kwa ajili ya kutoa huduma na misaada ya kibinadamu kwenye maeneo ya kivita. Halikadhalika kwenye azimio la mwisho alisema kuwepo na nembo maalum ya kuwalinda watoa huduma katika maeneo ya kivita. Baadaye mwaka 1864 mkutano mkuu ulifanyika Geneva, Uswisi, ambao ulihusisha mataifa 24. Kwa hiyo walipokaa kwenye mataifa yale ama wajumbe kutoka kwenye mataifa yale walibariki kile ambacho Andrew Dunant alikiweka kwenye maazimio yake. Ni kweli ilipitishwa sheria za kivita kuwalinda askari mateka wa kivita pale nchi na nchi inapopigana, kwamba askari wale wanapokamatwa basi kama mateka wasiuawe, wahifadhiwe, na baadaye nchi ikifikia kwenye mwafaka waweze kubadilishana askari wale wa kijeshi. Lakini pia walipitisha kuanzishwa kwa hivyo vyama vya kitaifa katika nchi mbalimbali. Mwisho kabisa waliona ni namna gani nembo ya Red Cross inaweza kupatikana, au useme nembo ya kuwalinda watoa huduma katika maeneo hayo. Jambo la msingi, wale wajumbe kutoka katika mataifa hayo 24 walisema kwa kuwa Andrew Dunant ni raia wa Uswisi na yeye ndio alifanya makubwa ambayo aliyashuhudia kwenye uwanja ule wa vita vya Solferino, basi wamuenze Andrew Dunant na taifa lake la Uswisi. Kwa hiyo wakaona watumie kinyume cha bendera ya Uswisi ili kupata nembo ya watoa huduma katika maeneo hayo. Kwa hiyo ikumbukwe nembo ya Uswisi yenyewe ni nyekundu na ina cross nyeupe katikati. Kwa hiyo ili kupata nembo ya watoa huduma ilichukuliwa nyeupe ikaenda kwenye nyekundu na nyekundu ikaenda kwenye nyeupe, na hapo ndipo asili ya kupatikana kwa nembo ya Red Cross kwenye baka jeupe. Hiyo ilikuwa ni tarehe 26 mwezi Agasti mwaka 1864. Baada ya hapo Andrew Dunant na wajumbe wengine waliendelea kuusambaza duniani na mataifa mbalimbali yaliendelea kuwa wanachama wa Red Cross. Katika Tanzania yetu, kabla ya Tanzania, wakati ikiwa nchi inaitwa Tanganyika, Red Cross ilifika hapa mwaka 1949 ikiwa imeletwa na watawala wa Uingereza, kwa sababu wao tayari walishakuwa wanachama wa Red Cross kule Geneva, Uswisi. Kwa hiyo walikuja na wakafanya kama tawi la Red Cross. Kwa kuwa wakati huo Tanganyika haikuwa nchi huru, ilikuwa ni nchi ambayo imetawaliwa na watawala hao wa kikoloni. Kwa sheria za kimataifa, nchi ambayo inatawaliwa na nchi nyingine haiwezi kuwa mwanachama wa Red Cross duniani. Kwa hiyo hii ilichukua miaka kadhaa mpaka pale ilipofika mwaka 1961 wakati wa uhuru wa Tanganyika, basi utawala wa British Council walikabidhi Red Cross kwenye serikali ya Tanganyika, na ilipofika mwaka 1962 ndio kupitia bunge la Tanganyika ikatambulika Red Cross ni taasisi huru Katika nchi huru na tukaomba wanachama kule Geneva, Uswisi, na tukasajiliwa kama wanachama wa Red Cross duniani katika nchi huru ya Tanganyika. Na kwa wakati huo mwaka 1962 tulikuwa tunatambulika kama Tanganyika Red Cross. Tulienda kutekeleza majukumu yetu kama ilivyo, lakini ilipofika mwaka 1964 wakati wa muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na tukabadilisha jina la taifa letu likaitwa Tanzania, na pia taasisi yetu ikabadilika jina, badala ya kuitwa Tanganyika Red Cross ikaitwa Tanzania Red Cross. Naomba wananchi wafahamu kuwa Tanzania Red Cross ipo katika mikoa yote 31 ya bara na visiwani. Katika kila mkoa ukienda utakuta tawi la mkoa la Red Cross lipo, na tunaendelea kutandaa kuelekea mpaka kwenye maeneo ya kata tukiunda matawi madogo. Kwa hiyo tunawahamasisha sana wananchi wa kada mbalimbali, uwe mwajiriwa wa serikali, uwe umejiajiri mwenyewe, uwe mkulima, uwe mjasiriamali, unaruhusiwa kuwa mwanachama wa Red Cross ama kuwa volunteer wa Red Cross.